Na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na Haba, taifa linazungumza.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu sana msikilizaji katika makala ya Haba na Haba. Haba na Haba ni makala inayojadili dhana utawala bora nchini Tanzania kwa kuwapa fursa wananchi na viongozi kujadili hoja mbalimbali zinazoikumba jamii zikiwemo changamoto na mafanikio. Mimi ni Mary Goret Richard na studioni niko na mwenzangu Faraja Samo, lakini tuna mgeni pia, utamsikia.
Msikilizaji, makala hii leo ni maalum kuangazia ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya Corona, na miongoni mwa utakayoyasikia katika makala hii leo ni matamko ya serikali ya jinsi inavyochukua hatua kukabiliana na ugonjwa huo, ikiwa ni pamoja na mahojiano na daktari juu ya njia mbalimbali za kukabiliana na ugonjwa huu ambao mpaka sasa umezikumba nchi mbalimbali duniani, Tanzania ikiwemo.
Ninazitaka taasisi zote kuweka vifaa vya kunawia mikono kwa maji tiririka na sabuni au maji yenye chlorine kwa ajili ya kuhakikisha usafi wa mikono.
Ni Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu akitaja hatua zinazochukuliwa na serikali kukabiliana na ugonjwa huo.
Hata wewe msikilizaji unayo nafasi ya kushiriki katika makala ya Haba na Haba kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwenda namba 0684111222 ama kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook BBC Haba na Haba, Instagram na Twitter @BBC_HabaNaHaba, ukituambia unafahamu namna ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya Corona.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, Tanzania imeingia katika orodha ya nchi 159 duniani zilizokumbwa na ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya Corona ambao mpaka sasa umesababisha zaidi ya vifo 7,500 huku zaidi ya watu 180,000 wakiugua, wakiwemo wengine kutoka nchini Tanzania kwa idadi inayotolewa na serikali ya nchi hiyo mara kwa mara.
Na kabla ya kuendelea na makala hii, ili sote tuwe katika ukurasa mmoja, Mary, tunaposema ugonjwa wa COVID-19 ama Corona tunamaanisha nini hasa? Huyu hapa ni Dr. Vida Mbaga kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi jamii ya Corona ambavyo ni vipya, lakini virusi vya Corona vimekuwepo tangu miaka mingi huko siku za nyuma, na vimekuwepo aina kama saba hivi na ziada, lakini virusi aina tatu kati ya hizo ndio ambavyo vimekuwa vimesababisha ugonjwa kwa binadamu. Mwaka 2003 kulikuwa na virusi vingine ambavyo vya Corona aina hiyo hiyo ambavyo kwa wakati huo vilikuwa ni vipya na viliitwa SARS. Ugonjwa ulianzia China na pia ulisambaa kwa haraka na ulisababisha vifo. Mwaka 2013 kukatokea tena ugonjwa mwingine unaosababishwa na jamii hiyo hiyo ya Corona ukaitwa MERS-CoV. Kwa hiyo virusi hivi pia vilikuwa aina ya Corona na vilisambaa, lakini hapa Tanzania na Afrika hapakufika huo ugonjwa. Kwa hiyo ugonjwa huu wa sasa uliokuja wa virusi vya Corona huu umesambaa zaidi kiasi kwamba mpaka ukapewa jina la pandemic. Kwa hiyo kinakuwa ni kirusi ambacho kipya kimetokana na virusi vya aina mbili tofauti. Kile kirusi kikitoka sasa kinakuwa ni kipya. Kwa hiyo wataalamu wanakuwa hawajazoea, hawajakistadi waweze kutengeneza chanjo, waweze kutengeneza dawa.
Hawajakisoma.
Ndio maana kimekuwa hiki kirusi kama sasa kimekuja ghafla, wakati dunia au wataalam, jamii ya kitaalam haijaweza kukifahamu vizuri.
Kama nilivyosema msikilizaji, huyu ni Dr. Vida Mbaga, daktari kutoka kitengo cha kukabiliana na majanga cha Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambaye tuko naye hapa studioni na atajibu maswali yako mbalimbali ambayo unatutumia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Instagram, Twitter pamoja na nambari yetu ya simu ya mkononi.
Unafahamu namna ya kukabiliana na ugonjwa unaosababishwa na virusi vya Corona? Hii ndio hoja yetu leo. Mkoani Arusha, ambako ndiko mgonjwa wa kwanza alipatikana huko, wananchi wanafahamu namna ya kukabiliana na ugonjwa huo. Tunaungana na mwandishi wetu Vumilia Alex. Huyu hapa amezungumza na wananchi katika mkoa wa Arusha.
Nipo katika jiji hili la Arusha kufahamu wananchi katika jiji hili wanachukua tahadhari gani kuhakikisha kwamba wanajikinga na virusi hivi vya Corona.
Mimi naitwa Arnold Malisa wa Sanawari. Tahadhari ambayo naichukua sasa hivi ni kuvaa maski, na kila baada ya lisaa ama masaa mawili huwa nanawa mikono na uso pia.
Wewe unahisi hizi maski zinasaidia nini? Kwa nini watu wanazivaa?
Ukiwa na mtu karibu, ili usiambukizwe hiyo virusi, ama mtu anapokuwa na wewe karibu, anapoongea anaweza akakurushia mate, so inakuwa inakuambukiza hivyo virusi, so inakuwa inazuia usiambukizwe.
Kwa jina naitwa Mary Mushi, nakaa Sekei.
Wewe unachukua tahadhari gani ili kuweza kujikinga?
Ni kukaa mbali na watu, kutokupeana mikono na kunawa mikono kwa kutumia sabuni na maji safi na maski pia.
Unaitwa nani?
Naitwa Agnes Martin kutoka Ilboru, Arusha. Tunavaa vitu fulani kuvaa kukinga kipuani na mdomoni, kunawa mikono na maji na sabuni, maji yanayotiririka na kuto kusalimiana na watu kwa kutumia ile kushikana mikono.
Ni Vumilia Alex kutoka Arusha. Na sasa tukielekea Kibondo kule Kigoma ambako ni Tanzania inapakana na nchi tatu jirani.
Tatu hivi.
Mwandishi wetu Steven Kanyefu amezungumza na wananchi wa kule, wanafahamu namna kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 ama Corona.
Kutoka katika wilaya hii ya Kibondo.
Peter Kaheshi.
Unafahamu namna ya kukabiliana kuepuka kupata ugonjwa ambao unasababishwa na virusi vya Corona?
Ndiyo, kutokana na serikali kutuhamasisha na kutueleza juu ya ugonjwa mbaya uliojiingiza tayari Tanzania, wametuhamasisha kujikinga kwa namna ifuatavyo: kunawa mikono ya maji ya mmiminiko; pili, kuwa mbali na kutosalimiana kwa mikono; na tatu, unapopiga chafya uwe na ufunike kinywa na mapua kwa kitambaa safi au kwa viwiko vya mkono.
Niko na mama hapa pia namuona. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Efrasia Edward. Nafahamu kwa sababu tunasikiliza kwenye TV. Tunatumia sabuni na maji safi, tunaweka kwenye maji, tunaandaa kwenye madumu, afu tunanawa mikono.
Mi kwa majina naitwa Kilio Mnyoroka, ni mkazi wa Kibondo lakini pia ni Mtanzania.
Okay. Unafahamu njia za kukabiliana na ugonjwa unaosababishwa na virusi vya Corona?
Nina elimu kiasi kidogo. Unaziba mdomo na pua wakati wote unapokuwa kwenye mikusanyiko, lakini pia unawaji wa mikono kwa kutumia sabuni au kutumia sanitizer kwa lugha ya kitaalamu.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Unakabiliana vipi na Corona, Mary?
Kwa kuanzia leo umeona, umekaa kule, mimi nimekaa huku, ni mita moja Faraja.
Umenikataa.
Nimekukataa kabisa, na daktari atatufafanulia zaidi jinsi ya kuchukua tahadhari.
Haya, tumetoka kusikiza taarifa
Sogea tena, naona unajisahau, unasogea sogea hapa karibu yangu.
Mary, sasa naona unataka kunitoa studio kabisa. Umetoka kusikia taarifa ya mwandishi wetu kutoka huko mpakani. Na hapa studio kama tulivyosema hapo awali tuko na Dr. Vida Mbaga kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Na kwanza yeye anaanza kwa kujibu kwa namna gani serikali imejipanga kutambua wanaoambukizwa na kuchukua tahadhari hasa katika maeneo ya mipakani, kutolea mfano kilichotokea kwa mgonjwa wa kwanza aliyepatikana mkoani Arusha.
Tumejiandaa kwa maeneo mbalimbali kuanzia mipakani ambapo wageni wanapoingia kuweza kupima wale ambao wanaingia. Tumenunua idadi kubwa tu ya vipima joto. Kwa hiyo kwa kupitia hivyo vipima joto tunaweza tukabaini wale ambao wanaingia wakiwa wana homa. Wasafiri wanapoingia kuna hali mbili. Anaweza akaingia tayari ana dalili, hapo ataonekana pale mpakani, joto litakuwepo. Na pia hatutegemei tu kile kipima joto, pamoja na kumhoji, wanahojiwa pia kama anasikia zile dalili. Kwa hiyo mtu akipita akiwa na dalili anaweza akapatikana pale na akawekwa pembeni, akapatikana kwa mapema na kuwekwa pembeni mapema. Lakini kuna dalili ambazo zinakuja baadaye, kwa sababu mtu anapata dalili kuanzia siku ya pili mpaka kwenye siku ya 14 anaweza akaonyesha dalili. Kwa hiyo mtu inawezekana akapita mtu hana dalili, na baada ya kufika anakofika anapata dalili. Ndio maana sasa akipita mtu kama ametoka kwenye nchi zile au ana historia ya kupitia, hata kama hajaja moja kwa moja, lakini pasipoti yake ikionekana kwamba amepitia kwenye zile nchi ambazo zimepata ugonjwa, Anachukuliwa adresi yake kule anakoenda kukaa, na tunakuwa tunamfuatilia kwa siku 14.
Mhm. Mhm.
Dokta, hauoni hiyo inaweka taifa kwenye hatari? Kwa sababu kwanza ikiwa inazingatiwa tu kutoka mataifa yale ambayo tunaona kwamba yana hatari kubwa au yana maambukizi, kuna nchi zingine ambazo pengine zina maambukizi bado hayajagundulika. Kama Tanzania, huyu mgonjwa amekaa siku kadhaa ndo akagundulika. Lakini pia wanapoingia ndani, endapo mnapofuatilia na kugundua kwamba tayari baada ya siku 7 au 8 ndo ameanza kuonyesha hizo dalili, unakuja kugundua kwamba ni mgonjwa wakati tayari ameshaambukiza watu wengi. Huoni sasa kuna haja ya hao wanapoingia at least angalau kuwekwa katika eneo maalum kwa hizo siku zote kwa uangalizi maalum kabla ya kuruhusiwa kuingia ndani ya nchi?
Hiyo ilikuwa ndio hali halisi wakati ule nchi zilizokuwa na ugonjwa zilikuwa chache. Kumbuka zilianza nchi chache na nyingine zilikuwa bado hazina ugonjwa. Kwa hiyo hata wageni waliokuwa wanaingia walikuwa ni wengi, lakini tulikuwa tunaangalia waliotoka au waliopitia kwenye zile nchi ambazo zina ugonjwa. Lakini kwa sasa hivi sasa almost ni nchi chache zaidi ambazo hazina ugonjwa kuliko zile ambazo zimeshapata ugonjwa. Kwa hiyo kwa sasa tunaangalia wote wanaotoka nje ya nchi. Ni kweli anaweza akatoka pale akafika kwenye sehemu anayoishi akaambukiza wengine, lakini wanakuwa wanaelezwa, wanapewa elimu ya kutosha kwamba anapoona dalili ya kwanza tu na anakuwa anapewa namba za simu za kupiga aweze kutoa taarifa mapema. Na ndicho kilichotokea kwa huyu.
Na hapo unakituhakikishiaje kwamba hawa waliokutana nao hapo hajawaambukiza au hajaleta hajasababisha maambukizi yoyote kabla hata yeye hajafika hotelini wala kugundua dalili ya kwanza? Ndio hicho swali watu wengi wanauliza. Naona watu wengi wana swali hilo sana.
Ugonjwa huu akiripoti mapema, anapopata dalili, uwezekano wa kuambukiza wengine unakuwa ni mdogo. Ila kama ndio maana tunasisitiza sana kwamba kutoa taarifa mapema tu mtu anapoumwa.
Kwa hiyo tuweke sawa kwamba pale mtu ambapo hajaonyesha dalili hawezi kuambukiza.
Hawezi kuambukiza.
Siwezi kusema kwa 100% kwa sababu ugonjwa ni mpya, bado unafanyiwa kazi, lakini uwezekano mkubwa wa kuambukiza ni pale ambapo anapata dalili.
Kuna
Hata hivyo, hatupuuzii wale ambao amekutana nao kwa wakati hata hajapata dalili.
Tutarejea kwa daktari hivi punde. Huko Zanzibar ambako 80% ya uchumi wake unategemea utalii, huko nako serikali ya nchi hiyo imesitisha safari za ndege kutoka Italia kwenda Zanzibar, ikiwa ni moja ya tahadhari inazochukua katika kudhibiti maambukizi ya virusi hivyo. Huyu hapa waziri wa afya wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Hamad Rashid.
Kuna ndege zetu zinazokuja za watalii kutoka Italy, tunawaambia waache kuja sasa hivi mpaka hapo baadaye serikali itakapojipanga zaidi. Tatu, kulikuwa na moon party ilifanyike na yenyewe vile vile tunaisitisha. Nne, upotoshwaji wa utoaji wa taarifa potofu, tunawaomba wote wanaohusika wasite mara moja, lakini vile vile tunavitaka vyombo vinavyohusika vichukue hatua madhubuti kwa watu wanaotoa taarifa ambazo sio sahihi.
Ni waziri wa afya kutoka Zanzibar, Hamad Rashid, akitoa tahadhari wanazochukua kutokana na tishio la ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya Corona. Faraja, tukiwa bado tuko na daktari hapa studio, kuna watu mbalimbali wametuma maswali yao na nitamuuliza daktari moja kwa moja kama ifuatavyo.
Kupitia mitandao ya kijamii.
Moja kwa moja, hebu tuelezee dalili za ugonjwa huu ni zipi?
Dalili kuu kabisa ya huu ugonjwa ni homa, pamoja na dalili nyingine za magonjwa ya njia ya hewa kama kikohozi, kushindwa kupumua kwa wale ambao wanakuwa sasa wameugua sana, wanashindwa kupumua, wanabanwa na mbavu. Mafua wanaweza wakapata, lakini mafua si dalili kuu ya huu ugonjwa. Kwa hiyo mtu asisubirie aone mafua, ndio maana inaitwa homa ya mapafu.
Tanzania mapafu. Tanzania tumekuwa tukiugua haya magonjwa ya mafua mara kwa mara na magonjwa ya malaria ambayo yanaonyesha dalili ya homa kwa kiasi kikubwa.
Ndiyo, ndiyo.
Mtu anaweza kutofautisha vipi kwamba ninaumwa homa, nina mafua, ninaumwa kichwa, natofautisha vipi kwamba hii ni COVID-19 na hii sio COVID-19?
Ni kweli haya magonjwa yamekuwa yanakuwepo, lakini sio yote kwamba sasa ni COVID-19. Una uwezekano mkubwa Unakuwa sasa ukiwa na hizi dalili ambazo pia zinafanana na hayo mengine, lakini ukiwa umekutana na mtu ambaye aidha amesafiri au wewe mwenyewe umesafiri. Kwa hiyo wale wote ambao wametoka nchi ya nchi au umekutana na mtu ambaye amesafiri kwa sasa hivi ambao ugonjwa umekuwa haukuwa hapa nchini, kwa hiyo tunategemea kwamba waliokutana na wasafiri waliotoka nchi za nje ndio tunakuwa tunakuhisi zaidi kuliko mtu mwingine.
Sawa. Kumekuwa na maswali hapa kwamba ugonjwa huu wa Corona hauna tiba ila zinatibiwa dalili.
Ndio. Ndio.
Kama hauna tiba na mtu tayari ameugua, maana yake hawezi kupona tena, zinatibiwa tu zile dalili, lakini mtu ataendelea kuugua Corona.
Ndio. Uzuri magonjwa mengi ya virusi ni magonjwa ambayo yana muda wake. Hata kama mtu hakupata dawa ya kuua vile virusi moja kwa moja, virusi vina muda wake, vitaishia. Kwa hiyo kwa hivi virusi vya COVID-19 kwenye kuanzia siku 7 hadi 10 vinakuwa vyenyewe vimeishia. Hata wale katika watu wanaougua, 80% ya watu wanaougua wanakuwa wanaugua tu tunasema mild, wanaugua dalili ambazo sio kali sana. Kwa hiyo vinakuwa vinaishia. Hakupata madhara makubwa kutokana na hizi dalili kama kushindwa kupumua au homa kali sana. Kuna uwezekano pia wa kupona bila kutumia dawa yoyote. Pia nitie msisitizo pia kwamba haishauriwi mtu kujitafutia dawa mwenyewe kama antibiotic kunywa kwa ajili kama anahisi ana huu ugonjwa wa COVID-19, kwa sababu antibiotic ni dawa za kuua bakteria. Hawa ni virus. Kila umri una uwezekano kabisa wa kuambukizwa.
Kuna watu ambao wamekuwa wakiuliza maswali mbalimbali. Mojawapo anasema kwamba mnadhibiti vipi kupanda kwa bei ya vitu mbalimbali ambavyo vinaonekana kwamba vinaweza kusababisha mtu kujikinga na ugonjwa huo kama mask na pamoja na sanitizer ambazo sasa hivi imekuwa bidhaa adimu.
Kwanza tunatoa elimu ya matumizi. Kwanza matumizi ambayo yasiyo ya lazima ya hizo mask, kwa sababu nikizungumzia matumizi ya maski. Maski kama huumwi, huna dalili, haishauriwi sana utumie maski. Kwanza watu wengi hawajazoea kutumia maski. Unaweza pia
Hatari ni ipi akitumia mask kama haumwi?
ukajiambukiza, kwa sababu maski saa ingine haikai vizuri, maski inashuka, saa ingine ukitaka kuongea unaishika. Kwa hiyo inaweza ikakusababishia wewe kupeleka mikono usoni au sehemu za midomo na pua wakati kwa sababu ya kusababishwa na ile maski. Ila mtu ambaye haumwi hatakiwi, hashauriwi atumie maski. Kwa hiyo tunawaasa wananchi wetu wasiwe na hofu ya kukimbilia kutafuta maski, kununua maski kwa bei kubwa. Na pia wauzaji pia wanaaswa wasiweke bei za ajabu ajabu ambazo zinaleta taharuki na pia kuweza kufanya vifaa vinavyotakiwa kutumika na watoa huduma vikosekane.
Kwani mtu anapataje maambukizi ya ugonjwa huu daktari?
Mtu anapata maambukizi kwa kupatwa na majimaji. Huu ugonjwa unapitia majimaji, sio hewa. Vitone vya majimaji ambavyo vimtokavyo mtu, kwa sababu mtu ambaye ana huu ugonjwa aidha anakuwa anapiga chafya, anakuwa anakohoa. Sasa majimaji yale yakiruka, na tunasema yakiruka kumrukia mtu mwingine, hasa akikaa karibu naye. Ndio maana tunasema kaa mbali kidogo na mtu ambaye ana ugonjwa. Kwa hiyo kupitia yale majimaji akikohoa au akipiga chafya vinamrukia mtu mwingine, au akichafua sehemu, akichafua mazingira, basi virusi vinapita kwenye hizi ngozi laini vinamuingia mtu na yeye pia anaanza kuumwa.
Watu wengi wamekuwa wakitoa taarifa za ugonjwa huu na imekuwa ngumu sasa kutofautisha ukweli ni upi na taarifa zipi ni za mashaka. Mwananchi anatakiwa kufuata hatua gani ili kupata kuthibitisha taarifa sahihi?
Tumetoa namba zetu zile ambazo mwananchi anatakiwa apige simu.
Ni namba gani hizo?
Namba zote zinaanza na 0800 11 00 37 na nyingine ni 0800 11 alafu inafuatia 01 25 na nyingine ni 0800 11 01 24.
Hamuoni kwamba kuna haja ya kutafuta namba fupi kabisa ambazo ni rahisi mtu kushika hata akiwa usingizini au akijisikia dalili apige haraka?
Ni kweli hii namba ni ndefu kidogo, lakini mipango tunaendelea kufanya utaratibu wa kuweza kupata namba nyingine ambayo ni rahisi kushikika.
Ni vitu gani vya msingi ambavyo mtu atahitaji kujiandaa kama ugonjwa huu ukisambaa kwa hapa nchini na kuathiri maeneo mengi?
Watu wanahitajika kufuata miongozo ile inayotolewa jinsi ya kujizuia. Alafu pia tunatakiwa kupunguza safari ambazo sio za lazima.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Asante sana daktari. Tumesikia pia daktari ametolea ufafanuzi suala la kuvaa barakoa ama masks.
Barakoa.
Barakoa ama mask.
Lakini pia waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu alitaja hatua ambazo serikali imechukua ikiwa ni pamoja na kuwaondoa hofu wananchi kutokana na tishio la ugonjwa huu.
Ninapenda kutumia fursa hii kuwatoa hofu wananchi kwamba serikali inaendelea kuchukua hatua madhubuti za kuhakikisha ugonjwa huu unadhibitiwa ili usisambae nchini. Aidha, serikali inashirikiana na Shirika la Afya Duniani WHO na wadau katika kuendelea kutekeleza mikakati ya kukabiliana na ugonjwa huu. Aidha, ndugu wananchi, ninapenda kuendelea kuwataka wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu kama tunavyowapatia taarifa na elimu mara kwa mara kupitia njia mbalimbali. Ninazitaka taasisi zote ikiwemo shule, hoteli, maduka ya biashara, nyumba za kulala wageni iwe ni lodge au guest houses, makanisa, misikiti, ofisi za umma na za binafsi, vituo vya kutolea huduma za afya, taasisi za fedha, vyombo vya usafiri pamoja na maeneo ya mikusanyiko ya watu kama vile masoko, viwanja vya mpira na vituo vya abiria kuweka vifaa vya kunawia mikono kwa maji tiririka na sabuni au maji yenye chlorine kwa ajili ya kuhakikisha usafi wa mikono. Aidha, kwa kadri itakavyowezekana, maeneo haya yawekewe vifaa maalumu vya kuwekea vitakasa mikono, sanitizers dispensers.
Ni Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio.
Hoja nyingi zimejitokeza katika makala ya leo na bahati serikali kupitia Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Kassim imechukua hatua kadhaa kubwa kama nchi kukabiliana na ugonjwa huu.
Jukumu letu kuleta viongozi
Hebu tukasikie.
Hatua ya kwanza ni kuzuia mikusanyiko yote mikubwa ya ndani na nje isiyokuwa ya lazima, imesitishwa kuanzia sasa, na mikusanyiko hiyo ikiwemo na uwepo wa semina, washa, makongamano, matamasha mziki, mikutano mbalimbali ikiwemo shughuli za kisiasa, mahafali za shughuli na shughuli nyingine zote za kijamii ambazo sio muhimu. Zote hizi zimesitishwa. Lakini pia tumefunga shule zote za awali, shule za msingi, shule za sekondari mpaka kidato cha sita, na zitafungwa kwa muda wa siku 30 kuanzia tarehe ya sasa, kuanzia tarehe ya leo tarehe 17. Na wizara itafanya marekebisho ya ratiba ya kidato cha sita ambao wanatarajiwa kufanya mitihani tarehe 4 mwezi wa 5. Watakuwa na muda mfupi, kwa hiyo itasogeza tena mbele kadiri ya matokeo yatakavyojitokeza, ili nao wapate nafasi ya kusoma kwa kipindi kile kile kilichokubalika kwa mujibu wa ratiba hiyo. Lakini pia tumesitisha michezo yote inayokusanya makundi ya watu kama vile Ligi Kuu ya Tanzania, Ligi daraja ya pili, Ligi daraja la kwanza, lakini pia michezo ya shule za msingi UMITASHUMTA, michezo ya shule za sekondari UMISETA, pamoja na ile ya mashirika ya umma ambayo huwa inapangwa kuwepo kwenye ratiba kila mwaka. Kwa michezo yote hiyo imesitishwa kwa kipindi cha mwezi mmoja. Jambo hili ni kubwa na ni si jambo la mchezo, kwa hiyo lazima Watanzania tuwe makini katika kulieleza badala ya kuwa tunalieleza kwa upotoshaji.
Ni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Kassim ambaye utaendelea kumsikia mara kwa mara katika vyombo mbalimbali vya habari. Msikilizaji, endelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa ajili ya kupata taarifa zaidi mpya ukihusianisha moja kwa moja na mlipuko ama tishio la ugonjwa huu wa COVID-19 ama Corona. Faraja, moja, kunawa mikono kwa maji safi na sabuni yanayotiririka kwa kutumia sekunde 20.
Mbili yanayotiririka.
Faraja, unaweza ukamfafanulia msikilizaji unapoambiwa kunawa mikono kwa sekunde 20 unamaanisha nini?
Ni maji yawe yanatiririka kwa kipindi chote hicho, lakini pia sasa hatua ananiona msikilizaji.
Unaweza kumuonyesha hatua? Basi hata kwa kusikia.
Basi yani ndo hivi yani, unanao unahakikisha sehemu zote.
Ngoja mimi nikusaidie. Kumbuka kuna kipindi tulifanya hapa Haba na Haba cha kuhusiana na magonjwa yatokanayo na kuto kunawa mikono. Na tulikuwa na mtaalam wa afya wa serikali kutoka kule Dodoma.
Umenikumbusha.
Ngoja nikutafutie hiyo sauti yake niweze kuiweka hapa akieleza namna ambavyo unapaswa kunawa mikono vizuri kabisa.
Akieleza namna ambavyo unapaswa kunawa mikono. Una kumbukumbu?
Huyu hapa anaitwa Richard Barankena. Hebu tukasikie yeye alivyokuwa akitupitisha kwenye hizo hatua za kunawa mikono. Natumaini msikilizaji utamuelewa vizuri sana.
Ukitaka kunawa mikono vizuri lazima uwe na vitu viwili. Kitu cha kwanza nimezungumza ni kuwa na maji ya kutosha, na ikiwezekana chombo hicho kiwe kinaweza kikaruhusu maji tiririka. Kama hakuna hata basi mtu akumiminie. Lakini kitu cha pili ni kuwepo kwa sabuni. Sasa tunanawaje mikono? Kitu cha kwanza ambacho mtu anapaswa kukifanya ni kulowanisha mikono kwa maji kwanza kabla hajaweka sabuni. Kazi ya sabuni ni kuhakikisha kwamba uchafu unatoka. Ukitanguliza sabuni, yale maji utakayoyamimina, ile sabuni yote itaondoka mkononi, utabaki na maji tu. Kwa hiyo tunachosisitiza ni swala la kulowanisha mikono kwanza. Mikono ikishalowana, uweke sabuni ya kutosha. Baada ya kuwa umeweka sabuni ya kutosha, hatua inayofuata ni kufikicha mikono yako, yani viganja vinagusana, unafikicha vya kutosha, na ukiona utaona na povu linatoka la kutosha. Baada ya hapo, unarudi kwenye eneo la nyuma la mkono, unasugua mkono wa kushoto vizuri kwa muda wa kutosha, wakati unahesabu kimoyomoyo. Unarudi mkono wa kulia, unasugua vizuri, utaenda kidole kimoja hadi kingine. Unaanza na kidole cha gumba, utaingia vidole vyote mpaka kile kidole cha mwisho. Utageukia mkono wa pili. Ukimaliza hivyo, unapitanisha mikono yako kwamba isuguane huku kwenye maeneo ambayo si rahisi, ambayo yanaficha uchafu, kuhakikisha kwamba vidole vimepishana. Vikipishana unasugua vya kutosha, alafu utakuja mwishoni unamalizia sasa unasuuza mikono yako. Ukisuuza mikono yako, hakikisha mikono hiyo wakati wa kuikausha usining'inize, kwa sababu sehemu ya mwili wa mikono yako kuna baadhi ya uchafu utakuwa unatiririka. Kwa hiyo mikono tunashauri ielekezwe angani, ili kama kuna maji bado hayajakauka yatiririke yakielekea kwenye kiwiko cha mkono.
Asante sana. Ni Richard Barankena huyu ambaye tuliwahi kumsikia kwenye kipindi moja vipindi vyetu, alielezea kwa vizuri kabisa hatua thabiti za kunawa mikono. Na pia wataalamu wanasema, tulimsikia daktari anasema pia mtu anaweza akatumia kitakasa mikono au sanitizer, lakini pia kuto kukaa karibu na mtu ambaye anaonyesha dalili za ugonjwa huu, kuripoti mara moja kwa namba ambazo amezitaja. Namba hizo pia
Inashauriwa kunawa mikono zaidi na kutumia ile sanitizer ama kitakasa mikono.
Pale ambapo huwezi kupata maji karibu, lakini mara nyingi nashauriwa upate kunawa mikono kwa kutumia maji safi na salama na sabuni.
Yes. Kunawa mikono kwa maji yanayotiririka na sabuni.
Aha, sawa. Namba utaziona kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, tumekuwekea huko msikilizaji namba za kuripoti, lakini pia videos mbalimbali ambazo zinakuonyesha kwa namna gani unaweza kunawa mikono vizuri kabisa, mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na jinsi ya kujikinga na tahadhari juu ya ugonjwa huu wa COVID-19. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, Faraja, una cha kuongezea?
Sina cha kuongezea.
Msimamizi wa makala hii Michael Baruto, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Umekuwa hapa na mimi Mary Goret Richard na mwenzangu ni Faraja Samo. Asante kwa kuwa nasi. Kwa heri kwa sasa kutoka hapa studio.
Bye bye.
Haba na Haba, taifa linazungumza.